Na mtoto wangu mudogo Vanessa ye. Miaka inakwenda siku zinarudi, mimi na Vanessa we. Wewe utakuja nikumbuka yoyo. Wewe utakuja niuliza. Tutikie gigigi mapenzi na wewe sasa yamekwisha, usinijue jue usinitambue. Oh, tumeandaa pia kwa sababu ni show imekuja wakati mzuri sana tarehe 30, na sisi tutakuwa na jambo letu siku hiyo ya show, tuta surprise kwa vitu vipya.
Ni Mtanzania, ni TID ni Mtanzania, inategemea ufocus vipi. Unajua kuna mtu mwingine ana bahati, mwingine anajua, mwingine anajifunza. Sio, unanielewa? Sasa kuna mtu mwingine anaona rahisi anapopigiwa beat studio, anawekea kila kitu studio, mashairi ananunua huku, yani kwa sauti yake akiimba out of key, mashine inamrudisha kwenye key, anaridhika. Lakini kuna mwingine ana usongo wa kujifunza. Kila Q Chief anaimba live. Yani asilimia kubwa ya wanamuziki wa Kongo wa Bongo Flava wanaimba live. Kwanza kwa nani mjomba wangu nani mtoto wa Ilala Duli anaimba live, TID ndio usiseme, JD usiseme, nani Alikiba nishaye kuimba naye kipindi kile tunapiga shot Temeke, alikuwa anakuja anapanda naimba kwenye key kabisa. Harmonize pia naona anajitahidi anaimba. Hao wote wanaobaki wajitahidi sana. So watu wengi wanafika kule festival Ulaya, Fally anakuja anapanda na bendi anapiga live. Wewe unakuja unapiga kwenye CD. Hiyo kitu watu wana uchungu ule kwamba lazima nijue muziki. Usiishie kwa mwimbaji, kuwa mwanamuziki. Mimi zaidi ya kuimba, guitar anapiga kidogo, drum ndio napiga kabisa vizuri, tumba napiga. Yaani mwanamuziki na mwimbaji vitu viwili tofauti. Inabidi mtu ajitahidi kuwa awe mwanamuziki, sio mwimbaji. Na wanamuziki wa kweli wanapiga vyombo. Ukiwa kwenye kupiga muziki live, chombo magita nalia magita manne, kinanda unaimba hivi, ndio muziki.
Ni furaha iliyoje mimi kuwa na wewe, sina budi nikupende baby na kukuheshimu pia, nakupenda my baby, mtoto mwenye baya kike mzuri kama Irene Uwoya, aiba ya kike mzuri dada Sepetu Wema. Mimi nashukuru kwanza kwa nafasi hii tena kwa bendi yetu ya Twanga Peta.
Kwa mara ya tatu.
Kwa mara ya tatu. Mara ya tatu dada yetu amekuwa akituchagua kama bendi ambayo moja katika show zake, na ni show zote nimefanya zilizopita, lakini kwa hii maandalizi yetu kwa kweli imekuwa ni mazuri toka nilipopewa taarifa ya show yetu nikasema ni vyema. Unajua tulikuwa tuna miss sana kufanya show za pamoja, tuna miss sana, lakini nafikiri dada yetu Mboni ameona hili swala lina umuhimu sana. Unajua tunafahamiana, tunapeana challenge katika muziki, na ndio kitu kinafanyaga muziki uende mbele. Kwa hiyo Twanga Peta Sugu kisima cha burudani, sisi kama kawaida yetu burudani imekuwa ni jadi yetu. Kikubwa tumejipanga vizuri, nafikiri Watanzania wajitokeze. Tarehe 30 mwezi wa 8, ukumbi wa kistaarabu kabisa pale Masaki, tena hakuna buguzi, hamna buguzi wala nini, waje wasikie burudani. Sisi tumejipanga kwa nyimbo mpya na zamani. Kwa hiyo tutaanza albamu za nyuma, Kisa cha Mpemba, mpaka albamu yetu ya 16. Vitu vipya watasikia kwa sababu hatutaki kusema sana, lakini burudani ndio itaongea, muziki utaongea. Ni show kubwa sana, ni concert kubwa, na tumejipanga vizuri, huwa tunaga mbambamba kwa kweli. Wewe ni mambo, tuimbe wote sasa. Naomba muitikie. Maana waandishi nyinyi mnakuwa wavivu kweli kuimba. Mnaitikia tu, ni mambo ya kujisahau.
Ni mambo ya kujisahau.
Basi.
Okay.
Oya ni mambo, ni mambo eh.
Ni mambo ya kujisahau.
Oya ni mambo, ni mambo mama lolo.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimeondoka ba sijalipa bili.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimetuma bila ya kutolea.
Ni mambo ya kujisahau.
Alikuwa wangu nikamtongoza tena.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimepapasa kumbe shemeji yangu.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimetema mate kumbe na barakoa.
Ni mambo ya kujisahau.
Shabiki wa Simba akashangilia Yanga.
Hapana, siwezi kujisahau kwenye
Mambo ya
Wa Yanga akashangilia Chama.
Ni mambo ya kujisahau.
Eti nimenyonya kumbe ananyonyesha. Bana, vitu vinakuja, vitu vipya vinakuja kama hizo rap ni kali kabisa. Tumejipanga vizuri kiburudani kwa kweli, watu waje enjoy.
Tupe ya zamani kidogo.
Au sio bwana? Uliniacha na mtoto Wangu mudogo Vanessa ye. Miaka inakwenda siku zinarudi, mimi na Vanessa we. Wewe utakuja nikumbuka yoyo. Wewe utakuja niuliza. Tutikie gigigi mapenzi na wewe sasa yamekuisha, usinijue jue usinitambue.
Chunga
Tumeandaa pia kwa sababu ni show imekuja wakati mzuri sana tarehe 30, na sisi tutakuwa tuna jambo letu siku hiyo ya show, tuta surprise kwa vitu vipya. Yes. Yeah.
Jamani waandishi wa habari, mwenye swali kwa Charles Kingunge, mtoto wa 2000. Kabla hajanyanyuka, mtoto wa 2000 huyo hapa. Mwenye swali Mtoto mdogo mpya kabisa.
mdogo sana.
Hajabalee.
Brand new.
Bado. Sijui ana okay.
Mwenye swali jamani.
Labda tu waambie neno watoto wenzako wa 2000 ambao wanatamani kuja hiyo siku.
Unajua nini? Sasa hivi kiukweli tunajua kiu za wadau au mashabiki. Kama Twanga tubadilisha mpaka mfumo wa kiburudani, yani katika performance. Sasa hivi hata kwenda kuwachosha watu kwa nyimbo kama treni. Sasa hivi nyimbo ni fupi, burudani watu wa enjoy. Kwa maana akasema tarehe 30 mwezi wa 8 show yetu hii ndani ya The Superdome Masaki ndio tutakuwa na watu wenzangu wote. Kwa sababu gani? Tumeandaa nyimbo za kisasa, kwa maana ni dakika 3 4, lakini watu wafurahi zaidi. Na ndio maana tuna nyimbo mpya inaitwa DX ya kisasa kabisa. Tuna wimbo unaitwa PC yangu, ni balaa. Kwa hiyo huo wimbo ni kwa ajili ya watu wenzangu.
Na tumewarahisishia Charles Baba sasa hivi. CRDB tuko nao siku zote na tutakuwa tunalipa namba kutoka CRDB.
Yaani mtu anajilipia mwenyewe kwenye simu yake.
Alipo yule wa 2000 hawapendi kuzunguka sana.
Hatupendi shida.
Hampendi shida. Kwa hiyo ulipo unafanya muamala wako, lipa hapa na
Kwa hiyo mambo mazuri kama hivyo, sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Kwa sababu CRDB watuwezesha kama hivyo. Ndio maana nasema watu wenzangu wa 2000 nitawapa kitu chao kizuri. Ni furaha iliyoje mimi kuwa na wewe, sina budi nikupende baby na kukuheshimu pia, nakupenda my baby, mtoto mwenye baya kike mzuri kama Irene Uwoya, aiba ya kike mzuri dada Sepetu Wema. My sister, asante jamani.
Asante waandishi kwa uwepo wenu na uvumilivu wenu. Nashukuru siku zote mnakuwa mko pamoja na mimi kwa support yenu, kwa sababu tunasema bila nyinyi sisi hatuwezi. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kama ilivyokuwa ada, tunasema wakali wa hizi kazi, timu kazi, tumekuja tena kwenu kwa kuambia msimu wa tatu wa Grand Gala Dance. Grand Gala Dance ni mziki wa dansi ambao unajumuisha bendi zaidi ya tatu. Tulizindua mwaka juzi pale Diamond Jubilee Hall, na mwaka jana tulisema kilimo na burudani, tukaenda Mbeya kidogo. Na mwaka huu tukasema hapana, turudi nyumbani, makazi yetu. Kwa hiyo tuko hapa kuambia Grand Gala Dance mwaka huu itafanyika tarehe 30 mwezi wa 8 pale The Superdome Masaki. Na nafurahi kutaja bendi ambazo tutakuwa nazo msimu huu wa 4. Tumefanya mabadiliko makubwa sana ili kukonga nyoyo za mashabiki wetu wa mziki wa dance. Mziki wa dance unapendwa, mziki wa dance una hadhi. Kwa hiyo kama sisi Chocolate Princess Limited tumesema twendeni sasa kijanja kishua zaidi. Tutakuwa na FM Academia, wazee wa Ngwasuma, chini yake tajiri Pacho Mwamba. Tutakuwa na mzee wa masauti Christian Bella akiongozwa na Malaika Band. Tutakuwa na Twanga Pepeta, wana wa kutwanga na kupepeta. Tutakuwa na watoto wajanja ambao si wengine ni Tukuyu Sound. Kwa hiyo hiyo ndo listi yetu ambayo tutakuwa nayo tarehe 30 mwezi wa 8 pale The Superdome. Na tunashukuru sana sana kwa wadhamini wetu pendwa CRDB Bank. Jamani, huu ni msimu wa tatu wa Grand Gala Dance na ni msimu wetu wa pili kuwa na wadhamini wetu wapenzi ambao ni CRDB Bank, ambao wako hapa, wamekuja na mambo mazuri kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba Wapenzi wa mziki wa dance, tutakapoanza tu tiketi zetu mnajuaga huwa hazikai, lawama zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba tuwaambie leo tunazindua rasmi Grand Gala Dance na viingilio vimegawanyika kwenye kategori tatu. This time tuna executive VVIP ambao wanalipa milioni 2. Hao wana package yao nzuri sana ambayo kwenye tutakapoanza kuuza ticket watapata vitu vyote kama kawaida, nyama choma hazikosi, mizinga yao ile na mabaketi yao hawakosi. Package ya pili ni table reserve kwa wale marafiki wanataka kukaa pamoja, ndugu jamaa wanataka kukaa pamoja, vikoba sijui nani. Kiingilio ni milioni 1 kwa wale VIP ambao watakuwa na table yao reserve. Na hatujawaacha, sisi kwetu wote tuko sawa. Kiingilio cha mtu mmoja mmoja ni 50,000. Kwa hiyo viingilio vyetu vitakuwa ni hivyo. VVIP executive kwa madirectors, makampuni mbalimbali ambao unanunua tiketi zenu, mnakaa pamoja na meza yenu itakuwa lebo na kampuni yenu. Ya pili, table milioni 1 kwa wale wote ambao mnataka kukaa pamoja marafiki. Ya tatu, 50,000 kwa kila mtu. Najua kila Mtanzania anaweza kabisa kuafford kupata burudani bendi 4 kwa wakati mmoja kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo wapenzi wa burudani, wapenzi wa Mboni Masimba, wapenzi wa Grand Gala Dance, mnakaribishwa sana tarehe 30 mwezi wa 8 kwenye burudani ya kutosha.
Kwa majina naitwa Sauda Makila. Nimeambatana na mwenzangu hapa anaitwa Gregory. Tunatokea CRDB Bank, tuko kwenye kitengo cha biashara. Mimi ninasimamia huduma ya lipa namba na mwenzangu Gregory anasimamia huduma ya malipo kwa njia ya kadi. CRDB kama Mboni alivyosema, kwa kipindi kirefu tumekuwa wabia wakubwa kwenye Grand Gala Dance. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumejaribu kuhakikisha wadau wote watakaoweza kuhudhuria kwenye Grand Gala Dance wataweza kufanya malipo yao ya tickets kwa njia yetu mpya ambayo ni njia ya lipa namba. Nimejaribu kuiweka hapa mbele, hii ni lipa namba mpya ya CRDB kwa lakini hii imekuwa linked kwa ajili ya Mboni kuweza kufanya wateja wake au wadau wake wa Grand Gala Dance waweze kulipa tiketi zao kwa njia rahisi. Hauna haja ya kubeba cash kumtafuta Mboni, hauna haja ya kutafuta sijui ni wapi unapata ticket, lakini kama una simu yako ya mkononi na especially ukiwa na account ya CRDB, kwenye hili lipa namba unafanya malipo kwa urahisi sana na unapata notification kwamba umelipa na unaweza ukashare receipt yako kwa Mboni au kwa namba atakayoitoa kwa kila mtu aweze kushare receipt yake baada ya kulipa ticket kwenye hili lipa namba ya CRDB. Lakini pia tujaweza kuishia hapo. Siku ya event hiyo tarehe 30 August pale the Superdome kutakuwa kuna vendors tofauti tofauti watakaokuwa wanatoa huduma kama vinywaji na chakula. Hao pia tunaamini hii ni executive event. Kuna watu ambao sio tu watu ambao sasa hivi sio watu wanatembea sana na cash. Tunatembea na hela kidogo sana. Hela nyingi zinakuwa kwenye card zetu za benki, hela nyingi zinakuwa kwenye simu zetu za mkononi. Kwa hiyo hata vendors watakaokuwa siku ya event wataweza kufanya malipo yao kuweza kupata huduma ya chakula na huduma ya vinywaji kwa kutumia lipa namba ya CRDB siku ya event. Kwa hiyo nawakaribisha sana, na sisi kama CRDB tuendelee kumuunga mkono Madam Mboni na The Chocolate Princess kwa miaka mingine ijayo inshallah. Lakini karibuni sana CRDB na karibuni sana kwa ajili ya huduma ya lipa namba, kwa sababu siku hiyo mkiweza kuona urahisi wa kutumia hii, naamini huko mbeleni hamtakuwa tena na haja ya kuhamisha hela kutoka kwenye akaunti yako ya benki kuingia sijui kwenye mtandao wako wa simu. Hauna haja tena ya kufanya hivyo. Unalipa direct kutoka kwenye akaunti yako, unalipa kwenye lipa namba CRDB na mambo yako yanaenda vizuri kabisa.
Sio mashindano, ni burudani. Njooni muone, tunawaburudisha. Alafu unaletewa bendi zote sehemu moja, yani inakurahisishia kuliko mtu wa Goba atoke Goba afuate sijui Tukuyu huku Gwasuma huku, unachanganyikiwa nitaenda wapi? Unaletewa kwenye meza moja Twanga FM Academia, Malaika Christian Bella pamoja na Tukuyu. Tunaomba tu watu waje wengi, kwa sababu tulilalamika huu muziki wa dansa upendo upendo. Haya, Princess Chocolate inaendelea kupambana na Grand Gala Dance, na nyie mashabiki wa muziki wa dance msishie kusema tu muziki wa dance umeshuka umeshuka. Njoo uone muziki umeshuka kweli au bado upo vile vile au umeimprove. Tunaomba tu tarehe 30 mwezi wa 8 tupige pale Superdome Masaki kuanzia saa 1 mpaka basi.
Hiyo tu. Unajua muziki wa dance ni muziki hai, eh? Kwa hiyo kama mtu alikuwa inspired kwamba na muziki, njoo uone gita linavyopigwa, njoo uone drum inavyochezwa, tumba inapigwa vipi. Unajua kwa pale kuna watu ambao wanatumia vyombo, sio kama mtu anakiwa CD, ni chombo kinalia, unakiona live, ina utamu wake. Sio unanielewa? Ina utamu wake. Gita unalisikia, kiendo unakisikia, yani hivi bass nini ya live. Njoo muone utamu unaofanyika. Kama wewe ni kijana na unapenda muziki kweli, njoo siku ile uone. Kwa sababu utapata ladha tofauti.
Kwa baraka.
Kisha mbele anapiga rumba zake nzuri, Twanga wana style yao, sisi tuna style yetu, Tukuyu na style yao. Yani mtaburudika yani. Yani wako watu walikuwa hawawezi. Kwa sababu tunakumbuka performance ya kwanza ya huyo Mbosso alikuwa amechemuka, lakini hizi zilifuata alijifunza akaendelea. Mimi ni ushauri tu, sio jina la mtu moja mmoja baada mwingine. Hata wao siku ile waje, kuna kitu watajifunza. Sio unanielewa? Wao pia wakija, hawa kaka zetu wanafanya vipi? Kumbe watajifunza kitu. Waje tu hata wao wanamuziki wa Bongo Flava, itawasaidia kitu.
Tuko hapa kuambia Grand Gala Dance mwaka huu itafanyika tarehe 30 mwezi wa 8 pale The Superdome Masaki. Na nafurahi kutaja bendi ambazo tutakuwa nazo msimu huu wa 4. Tumefanya mabadiliko makubwa sana ili kukonga nyoyo za mashabiki wetu wa mziki wa dance. Mziki wa dance unapendwa, mziki wa dance una hadhi. Kwa hiyo kama sisi Chocolate Princess Limited tumesema twendeni sasa kijanja kishua zaidi. Tutakuwa na FM Academia, wazee wa Ngwasuma, chini yake tajiri Pacho Mwamba. Tutakuwa na mzee wa masauti Christian Bella akiongozwa na Malaika Band. Tutakuwa na Twanga Pepeta, wana wa kutwanga na kupepeta. Tutakuwa na watoto wajanja ambao si wengine ni Tukuyu Sound. Kwa hiyo hiyo ndo listi yetu ambayo tutakuwa nayo tarehe 30 mwezi wa 8 pale The Superdome. Na tunashukuru sana sana kwa wadhamini wetu pendwa CRDB Bank. Jamani, huu ni msimu wa 3 wa Grand Gala Dance na ni msimu wetu wa pili kuwa na wadhamini wetu wapenzi ambao ni CRDB Bank, ambao wako hapa, wamekuja na mambo mazuri kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba wapenzi wa mziki wa dance, tutakapoanza tu tiketi zetu mnajuaga huwa hazikai, lawama zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba tuwaambie leo tunazindua rasmi Grand Gala Dance na viingilio vimegawanyika kwenye kategori tatu. This time tuna executive VVIP ambao wanalipa milioni 2. Hao wana package yao nzuri sana ambayo kwenye tutakapoanza kuuza ticket watapata vitu vyote kama kawaida, nyama choma hazikosi, mizinga yao ile na mabaketi yao hawakosi. Package ya pili ni table reserve kwa wale marafiki wanataka kukaa pamoja, ndugu jamaa wanataka kukaa pamoja, vikoba sijui nani. Kiingilio ni milioni 1 kwa wale VIP ambao watakuwa na table yao reserve. Na hatujawaacha, sisi kwetu wote tuko sawa. Kiingilio cha mtu mmoja mmoja ni 50,000. Kwa hiyo viingilio vyetu vitakuwa ni hivyo. VVIP executive kwa madirectors, makampuni mbalimbali ambao unanunua tiketi zenu, mnakaa pamoja na meza yenu itakuwa lebo na kampuni yenu.
Tony Masimba.
CBO uko live na waandishi wa habari hapa Serena Hotel.
Oh, okay.
Haya, toleka.
Okay. Okay, habari zenu ndugu zangu waandishi wa habari.
Tuko vizuri.
Nashukuru sana. Kidogo mimi niko location na shoot video na ratiba nilipata ghafla, ndio maana sijajitokeza kwa sababu niko location na shoot video. Nafikiri ujumbe tayari kila mtu anajua kwamba tarehe 30 mwezi wa 8 sisi wote tunakutana kwenye shughuli kubwa.
ambayo inaandaliwa na my sister Mboni. Kwa mimi Christian Bella na nitakuwepo na timu yangu ya Malaika Music Band kukamilisha shughuli nzima, kwamba itakuwa hatari sana. Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa vizuri sana. Nafikiri pia mpaka tufikie tarehe 30 nitakuwa nimeshaachia, maybe naweza kuwa nimeshaachia album mpya, kwa sababu ndo naelekea kumalizia album yangu mpya ya Rumba. Album inaitwa Rumba, ni album ambayo nimeandaa muziki wa rumba tu, kwa sababu watu wamemiss sana marumba mpya. Nataka nipambanie rumba. Nilisema this time tupambanie rumba, tupambanie rumba kweli kweli, nataka tupambanie rumba. Amapiano haina nguvu mbele ya rumba, haina ubora mbele ya rumba. Rumba ni muziki ya ukweli. Kwa hiyo nilisema natoa album inaitwa Rumba, ambao nitaweka mangoma za rumba tu. Kwa hiyo Mungu akipenda, mpaka tufike hiyo tarehe, maybe naweza nikawa nimeshamaliza na kuachia hiyo album. Hapa nipo hapa naelekea location ya pili, tunaendelea kushoot hizo ngoma. Yes. Kama kuna swali.
Haya, asa. Sijui kama kuna swali.
Mwenye swali?
Kuna mtu mwenye swali kwa Bella? Tuko vizuri. Basi sawa Bella, asante, tunashukuru, tunakutakia kila laheri.
Asanteni sana, asanteni sana.
Tunajua promo nyingine zitaendelea na Bella mtamuona, atakuwa tutamrekodi.
Asanteni sana. Nitakuwepo next press conference tutakuwa wote.
Sawa basi, pamoja sana. Thank you.